Leo nataka nikupe story ya mzee maskini mkulima. Siku moja akiwa shamba anafanya harakati zake za kilimo, aliweza kuona mtoto mwenye umri mdogo akizama katika matope. Aliachia jembe na kukimbia kuweza kuokoa uhai wa yule mtoto, na alifanikiwa kuweza kumwokoa. Siku ya pili akiwa shamba, alimuona yule mtoto akiwa na mzazi wake wakiwa wamesimama katika eneo ambalo yeye alikuwa akifanya shughuli zake za kilimo. Babake na yule mtoto alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Aliweza kumwambia yule mkulima kwamba nimekuja kukulipa kwa kazi kubwa uliyofanya ya kuokoa uhai wa mwanangu. Yule mzee alikuwa anaitwa Fleming. Fleming alimjibu kwamba sikufanya vile ili uweze kunilipa, nilifanya tu kwa ajili ya kuweza kuokoa uhai wa mtoto mdogo ambaye hana hatia. Tajiri akasema, licha ya kwamba umemwokoa mwanangu, lakini bado nina kitu kikubwa sana cha kuweza kukulipa katika maisha yako. Alichokifanya yule tajiri, alimsaidia mtoto wa Fleming, akampeleka chuo kwa ajili ya kusoma mambo ya afya. Alimpeleka katika chuo kilichoitwa St. Mary Hospital School ambacho kinapatikana London. Mtoto wa Fleming alisoma masuala ya afya. Alikuwa akijitahidi sana kipindi akiwa chuo. Kiufupi alikuwa ni mtoto aliyekuwa genius. Alisoma na akamaliza chuo kikuu, na alivyomaliza chuo kikuu aliweza kugundua kupitia taaluma yake ya udaktari, aliweza kugundua dawa ya kutibu magonjwa mbalimbali iliyoitwa penicillin. Bila shaka watu wengi wanatumia dawa inaitwa penicillin, lakini hawajui iligunduliwa na mtu gani. Dawa hiyo iligunduliwa na mtoto wa Fleming anayeitwa kwa jina la Alexander Fleming. Alexander Fleming ndiye aliyeweza kugundua dawa ya penicillin ambayo watu wengi wanaitumia na inawasaidia. Basi miaka ilivyoenda na kwenda, baadaye mtoto wa yule tajiri ambaye aliweza kuokolewa kipindi cha nyuma na yule Fleming aliyekuwa baba mkulima, aliweza kuingia katika siasa na akabobea kabisa. Nakumbuka mwaka 1940 mpaka 1945 alikuwa waziri mkuu pale United Kingdom. Aliweza kuimiliki United Kingdom akiwa kama prime minister. Katika miaka yake ya siasa, kuna kipindi aliugua ugonjwa wa pneumonia. Ugonjwa ule manusura umtoe uhai wake, lakini dawa ambayo iliweza kumwokoa katika ule ugonjwa aliokuwa anaumwa ni penicillin, ambayo penicillin iligunduliwa na Alexander Fleming. Lakini unaweza ukawaza, bila Alexander Fleming kusaidiwa na yule baba tajiri wa yule mtoto, asingeweza kubuni hii dawa ya penicillin ambayo iliweza kuokoa uhai wa maisha ya waziri mkuu. Unajua waziri mkuu ni nani mwenyewe ambaye namzungumzia? Waziri mkuu ninayemzungumzia anaitwa Winston Churchill. Aliweza kuwa waziri mkuu mwaka 1940 mpaka 1945 pale United Kingdom. Na kitu pekee ambacho kiliweza kuokoa uhai wa maisha yake ni dawa ambayo iliweza kugunduliwa na yule mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa baba maskini mkulima. Kwa hiyo nilichotaka kuzungumza na wewe leo ni kwamba what comes around goes around. Unapotaka kumsaidia mtu leo, usiangalie leo, angalia future. When you want to sponsor a person today, just guess on future. Don't guess on today. Wakati mwingine unayemsaidia leo ndiye anayekuja kuokoa maisha yako baadaye. Unaweza usiwe wewe, lakini wakawa watoto wako, wajukuu wako au ukoo wako akauokoa. See you